Lakini pia ikawa kama haikutosha, ikawa kila mtu ana Mungu wake mfukoni. Maana inawezekana hauko nyumbani kwenye kaya yako, hauko Alkaaba, hauko mtaani ambapo hapo jirani yuko Mungu, lakini pia uko mbali na Mungu wa kabila na ukoo wako. Usipate tabu, tia mkono mfukoni, unaye mwenyewe, unamtoa, unadogoda dogoda, Bwana Mungu, mi nimekuja huku Bagamoyo kuuza nazi hazitoki, sasa fanya fanya mipango, unambusubusu pale, unamtia mfukoni. Ilikuwepo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia jamii hii, litundhira qauman ma undhira aba fahum ghafilun. Tumekupa Qur'ani sasa ufanye kazi ya kuirekebisha jamii hii ambayo maskini haikupata bakti kutokana na fatra ya miaka 500 na kitu. Utajo wa Isa umesahaulika, watu wamejichukulia wao wenyewe cha kuabudu. Sasa waeleze hawa kwa sababu fahum ghafilun, hawa wameghafilika. Mswalieni Mtume Muhammad sawa sawa, eh? Tukasema jana hii haiondoshi kwamba Qur'ani ni maksusi kwa watu hawa tu, eh? Qur'ani imeletwa japo kwamba imesema litundhira qauma ma undhira abauhum fahum, haina maana kwamba ni ya wao wao tu, bali Qur'ani wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hiyo Qur'ani yenyewe imeletwa litundhira ummal qura wa man haulaha, sawa sawa. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kana nabiyun yub'athu ila ummatin khaswa walakin ana bu'ithtu ila jami'in nas, sawa sawa. Au kama qala Rasulullah, anasema mitume iliyopita ilikuwa inaletwa kwa jamii husika, lakini mimi nimeletwa kwa watu wote. Umeelewa vizuri eh? Usije ukaona kumbe hii Qur'ani hii ni ya watu wale ambao hawakupata bakti wazee wao. Hapana, ni ya watu wote. Umenifahamu vizuri? Naendelea. Mungu akasema lakad haqqal qawlu ala aktharihim. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha ilmu yake na maarifa makubwa, lakini pamoja na hivyo laqad haqqa alqawlu, imeshathibiti kauli ya adhabu ala aktharihim, kwa wengi wao. Pamoja na hivyo tumekwambia uwahofishe na uwaonye na uwape dawa hawa, lakini wengi wao hawa wataadhibiwa. Wengi wao wataadhibiwa, manake wengi hawatokukubali, wengi hawato. Mungu alilijua hilo mapema. Lakad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sawa, imeshathibiti neno la adhabu juu ya wengi katika hawa, kwa hivyo wao hawatoamini, manake wachache utawapata. Na hii ndio ilivyo eh? Wa qalilun min ibadiya ashakur, wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Sawa, ukitizama katika Qur'ani kuna neno wa akthar wa qalilun. Sawa eh? Basi mara nyingi inapotumika akthar ni watu waovu. Akthar manake wingi na aqal au